Masomo ya Misa Takatifu, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi Juni mwaka 2019, ikiwa ni Jumatano ya 7 ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 28 mpaka wa 38. Paulo aliwaambia wakuu wa kanisa la Efeso, Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa-mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na yale ya waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kusema haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote. Wakalia sana, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya lile neno alilolisema ya kwamba hawatamuona uso tena. Wakamsindikiza hata merikebuni. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 28 mpaka wa 29 na wa 32 mpaka wa 35. Kiitikio: enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. E Mungu, uziamuru nguvu zako. E Mungu, uwe hodari uliyetufanyia makuu. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hedaya. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Msifuni Bwana kwa nyimbo. Apandaye mbegu za mbingu tangu milele. Aitoa sauti yake, sauti ya nguvu. Muhesabieni Mungu nguvu. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Enzi yake i juu ya Israeli, na nguvu zake zi mawinguni. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako. Ndiye Mungu wa Israeli, yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo, na ahimidiwe Mungu. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohane sura ile ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, Na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kama kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana.